أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا،
Alatul fotografia, picha hizi za kisasa, zama za Mtume hazikuweko. Zama za Mtume hazikufanyeje? Hazikuweko hizi picha zilioko sasa kabisa tena. Sasa je, zaingia kwenye hukumu ya picha hizi ambazo tumezitaja ama haziingii? Sasa hapa wanazuoni wakakhtalifiana, khilaf maarufu inajulikana kwenye vitabu na kwenye ma YouTube iko mihadhara yao tofauti tofauti na fatwa zao. Makundi yakawa mawili. Kundi la kwanza, picha za sasa zote zaingia kwenye hadithi ni haram. Kwa hiyo ina maana kauli hii itakuwa hufai wewe kupiga picha ya simu wala kamera wala chochote, maadamu Mtume asema kullu musawwir, kila mpigaji picha, na hii inaitwa picha, ni haram. Huo ni msimamo wa kwanza. Na katika wanazuoni ambao ni muasira wanaoshikilia msimamo huo ni Saleh Al-Fauzan hafidhahullah, mwanachuoni mkubwa sana huyu, yuko hai mpaka leo. Msimamo wake ni kwamba picha kivovote, mpaka nakumbuka ashaulizwa, Sheikh, umesema picha haifai, mbona mihadhara yako twaona? Akasema mimi sijawatuma watu wanirekodi, wao wenyewe, kwa hiyo madhambi yao, lakini mimi msimamo wangu picha haifai. Tumefahamu Waislamu? Huo ni msimamo wa kwanza wa wanazuoni kuhusiana na picha hizi za kisasa, makamera. Msimamo wa pili ni kwamba ni jaiz kwa masharti, inafaa kutumia picha ya sasa. Wanasema haingii katika hizi hadithi zilizokuja mwenye kupiga picha motoni sijui kadhaa, haziingii hapo. Wakasema kwa sababu mwenye kupiga picha hizi za kisasa, ile sura hakuibuni yeye, ule ni mwangaza wa simu imechukua picha ya mtu, ndio maana ikiangaliwa ni awadhi kweli vile vile, yani hakuna kitu kimebadilika. Na makusudio ya Mtume ni kwamba mtu, katika hadithi imekuja, wanajifana wataka kuumba kama anavyoumba Mungu, mchukue udongo ufanye hivi utoe macho, lakini tukikwambia kuna mtu duniani kama huu, hakuna, lakini ana masikio, ana macho, ana mdomo, sura, lakini hatuwezi kusema kunaye fulani akaa pale maskani sura zake ni hizi. Tumefahamu Waislamu? Lakini wengine vile mahodari wanaweza wanachora mpaka mtu kamuona huu ndiye, lakini hata akichora vipi, wacha wasema yule bana akichora kitu vile vile, si kweli. Huwezi kuchora vile vile, utakurubia, lakini vile vile huwezi. Kwa hivyo madamu haitokezei vile vile, basi wewe unapata madhambi kwa sababu umetaka kumuiga Mungu katika kuumba. Lakini mwenye kupiga kamera picha hizi za sasa hakubuni yeye ile sura, ni mwangaze imechukua. Kwa mfano hichi kitabu tukienda tukipiga kopi hapa, ile karatasi ya kopi itakuwa kuna mtu amekopia hapa akachora, ama mashini? Ni mashini. Hii ndio ila aliyoitaja Ibn Uthaymeen katika masala haya. Sasa anasema hizi hadithi haziingii kwenye mambo ya picha hizi za sasa, lakini pia hakujapatikana salama. Sikiliza fatwa yake sasa, anasema kwanza hii kwenye sababu waliotaja ni kwamba wanazuoni wote pia wameikubali, hata wale waliosema hizi picha za sasa pia hazifai, lakini wamesema isipokuwa kwa dharura labda. Moja, kitambulisho. Kitambulisho huwezi kusema mimi msimamo wangu picha ni haramu, utaketi bila kitambulisho baba. Tumefahamiana vizuri eh? Huwezi kusema mimi msimamo wangu picha ni haramu, sitoi passport kwa sababu nitapiga picha. Utabakia Kenya na mvita kingorani, mvita kingorani, hutoki pahali. Tumefahamiana? Huwezi kusoma wewe umesoma maliza, utakiwa ukatafute kazi, certificate yako ambua lazima picha zako bosi, lete picha ndio tukupe certificate. Andikeni jina peke yake, utaketi bila certificate mjomba. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukija kwa hali hii Hapana budi hapo lazima utapiga picha. Pesa pia zimetajwa. Pesa zimetajwa. Tena Uthaymeen ametaja pesa hasa kwa maneno ya kwamba kwenye pesa zetu kunayo picha pia. Sasa huwezi kusema mimi situmii pesa mimi, kwa nini ina picha? Itabidi utuambie uko wapi tuje tuzitukue. Wasemaje mzee Awadh? Tayib. Kwa hivyo sharti la kwanza masala hizi picha za sasa ni ikiwa ni kwa dharura isiyoepukika. La pili, Uthaymeen anasema masala ya da'wa. Da'wa, khutba na mihadhara. Japo kunao baadhi ya maduati wenzetu, Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini na atuoneshe barabara ambayo ni ya sawa. Tunao hapa hapa pia kwenye nchi yetu msimamo wao kwamba kamera pia kwenye darsa hakuna, wao ni audio peke yake. Ni sawa, ni kauli iko, tupingi. Ni kauli iko na ni kauli ina nguvu vile vile ya kwamba hizi picha na makamera ya sasa yote yanaingia. Lakini msimamo huu vile vile uko na ni msimamo pia wenye mwelekeo. Lakini sasa tatizo kwa wenye kushika msimamo huu wa pili, wanaonekana wao si watu wa sunna. Lazima muje kwenye msimamo wa kwanza. Lakini la kustaajabisha, Fauzan si msimamo wake picha ni haramu hata kamera. Msimamo wa Uthaymeen, mwanachuoni mkubwa pia, lakini hajatoa fatwa akasema Uthaymeen si mtu wa sunna kwa sababu msimamo wake kamera yaruhusu. Hajatoa fatwa hiyo. Yosema hadha ijtihadun minhu, ni ijtihadi yake, hapa ameona hapa si haramu, lakini mimi kulingana na hizi hadithi naona ni haramu. Wala hakutetwi wala hakutolewani audio, wewe sijui ni hivi. Ni mambo watu kufahamishana tu, hapa ni hivi, hapa ni hivi, intahat alqadhiya. Kisha jambo lenyewe ni jambo ambalo si katika usul, ni katika furu, mambo ya kujitahidi, halikuwekwa wakati wa Mtume, limekuja sasa. Kwa lazima rai zitatofautiana kwa wanazuoni. Kwa hiyo Uthaymeen anasema masala ya da'wa ama imetokezea, ametaja pia, hata nisome makala yake hapa. Asema itategemea na malengo yako ni yapi. Malengo yakiwa mazuri, basi kamera na picha hizi zitakuwa zinapewa hukumu ya kwamba ni za sawa kufanywa. Ikiwa malengo ni kutafuta wajib, basi kamera na picha zitapewa hukumu ya wajib. Akatoa mfano akasema, tukimpata mtu ameua mathalan, ataka kumsingizia mwingine iwe ameua si yeye, na hakuna cha kuthibitisha kwamba huyu bwana si muuaji, muuaji mwingine isipokuwa kwa picha au video, hiyo video itakuwa hapo ni lazima itumike, kwa sababu ni kuondosha dhulma, kumpa yule ambaye si haki yake yeye kufungwa milele ama kuadhibiwa. Na mfano wa hiyo, ametoa mifano hiyo ya kwamba ikifikia kwamba hapa mathalan mimi kupata kitambulisho lazima hapa kwenye nchi yangu, sasa huwezi kusimama na msimamo ni haramu. Kwa hiyo itakuwa kupiga picha hapo ni lazima uipige. Mimi nataka nikasome, nataka nikafanye kazi, familia ni yani hapa hakuna kazi. Kazi ambayo ninayoijua mimi iko nchi za nje, nataka kusafiri, wewe ushishe, mimi sipigi picha, utaselelea baba hapa, utakufa ndaa. Kwa hiyo hapo lazima ukubali kupiga nini? Kupiga picha. Kwa hivyo itategemea na yale malengo ni yapi, lakini nayo ule ukweli wa mambo, fatwa ya Uthaymeen ukiipeleleza utakuta imepiga kote kote kwenye msimamo wa kwanza na huu msimamo wa pili. Msimamo wa kwanza hakutoa nafasi hata moja ya yale tulioyazoea sisi tulioko hapa sote hapa. Maana katika ile nafasi iliyoruhusiwa ya picha hakuna atakaye picha za dawa. Kuna mtu atakaye picha za dawa? Hakuna atakaye. Hakuna atakaye kamera ya dawa, hakuna atakaye. Hakuna. Wala mtu Picha ya kitambulisho haitomfanya yeye abobee kwenye masala ya picha. Ni kitu cha mara moja, umepigwa kisha kwisha. Lakini maradhi yako kwenye pali kwengine ambapo hata huu msimamo unaosema yafaa kupiga picha za kisasa, kwenye maradhi hayo imekanyagia vizuri sana. Uthaymeen asema da'wa, kusambaza mihadhara na mengineyo, kulingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, na dharura isiyoepukika, hapo picha itakuwa yafaa. Asema kinyume na hivyo picha haifai kutumia, ni haramu. Akataja mfano akasema hakuna kupiga picha kwa sababu ya ukumbusho. Mupo Waislamu? Bado ukipeleleza Uthaymeen hajatoa nafasi, yuko pale pale bado. Kwa hiyo ina maana kupiga picha ya simu, selfie, ni haramu, haifai. Kupiga picha na ziko kwenye majumba yetu za familia kila siku ya Eid sijui nini, zile zote ni haramu kupiga. Mniangalie vizuri Waislamu, ndio fatwa za wanazuoni hizo. Picha ambayo inakubaliwa ni iwe hakuna budi, lazima kupigwe picha hapa, sio kuketi tu. Hebu chukua simu, mpe, njoo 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 njoo, pige picha moja ukumbushe. Hebu toka Muhammad, Muhammad njoo na pia njoo njoo. Hakuna hiyo Sheikh, hakuna. Haifai, ni haramu. Msemaje Waislamu? Kama kuna mtu ametoka kwenye hiyo hukumu anyoshe mkono. Hakuna. Sote tuko ndani, ndivyo sivyo? Kila mmoja akichukuliwa simu yake hapa ina mapicha. Ni haramu Islam, haifai kabisa. Haifai masala ya picha ya ni rafiki yangu huyu tulisoma naye, sijui tulikuwa kadhaa na picha zake kuanzia sisi tutasoma ukumbusho. Angalia wakati waenda bwana. Uthaymeen asema mtu kama yule itakuja wakati atakufa. Akifa wewe utachukua album, utakuwa angalia. Pengine ni mke wako, ukiangalia wajikumbusha huzuni kila siku, wazifanyia renew zile huzuni, ambalo ni jambo Muislamu hafai kulifanya katika maisha yake. Waislamu watukufu, huo ni ufupisho wa masala yanayofungamana na picha.
كنت فيها فما عذري